Michuano ya IDDI Cup imekuwa ni kiunganishi kikubwa kati ya wananchi katika jimbo la Msalala wilayani Kahama mkoani Shinyanga kutokana na kupokelewa kwa shangwe kubwa na wananchi ambao kwa muda mrefu walikosa burudani hii kabambe ya kushuhudia soka likisakatwa na timu mbalimbali zikichezwa kwenye kata zao. Mbunge wa jimbo la Msalala Idi Kassim Idi ameendelea kuwa na maono makubwa ya kuwaunganisha wananchi ambao walimchagua kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 kuwa mbunge wao kwa kuwaletea maendeleo, lakini pia katika sekta ya michezo hajawaacha wananchi wa jimbo lake, kwani hivi karibuni ameonekana kwenye kata mbalimbali akiongozana na viongozi mbalimbali wakiwemo wa Chama cha Mapinduzi kwa nia ya kushuhudia ligi za IDDI Cup ambazo kwa sasa zinachezwa kwenye karibu kata zote 18 huku vijiji 62 vikishiriki kwenye michuano hiyo.
Alafu asema ni madhambi yale, wacheze vijana hawa wajukuu amekosa amecheza fyonko, inakuwa kurusha sasa. Wanausi mchina mweusi gol kosa bila mpaka nikutaje jina ndio wewe ukapiga penalty pale. Agamiko Misana anaenda kuchomoja mbaraga za maji katikati ya uwanja sasa kule wadada kosea.
Mbunge wa jimbo la Msalala Idi Kassim Idi amekuwa ni mdhamini mkuu wa michuano hiyo kwa kutoa zawadi ya ng'ombe kwa mshindi wa kwanza pamoja na kiasi cha 100,000 kwa mshindi wa pili. Michuano ya IDDI Cup imekuwa na mwitikio mkubwa kwa wananchi kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kushuhudia michuano hiyo ambayo imeendelea kulindima na kuwakutanisha wananchi kwa pamoja. Kama inavyojulikana, michezo ni furaha, lakini kwa sasa imegeuka kuwa ni fursa ya ajira. Je, ni dhamira gani Mheshimiwa Idi ameikusudia katika michuano hiyo?
Mchezo ambao unaenda unachezwa kwenye kila kata. Leo tuko hapa Mega, lakini kesho tutakuwa tena kuna fainali inayochezwa hapo Segese, na tutaendelea hivyo kwenye kila kata, na kila kata, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaenda kugawa ng'ombe kila kata kwa mashindano yanayohusu kata peke yake tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye sekta ya michezo tumeendelea kuboresha, na kama unavyofahamu tayari tumefanya mazungumzo na mgodi wa Bulyanhulu. Tunahitaji tuwe na timu yetu ambayo itakayoenda kushiriki Champion League mwaka kesho. Uongo kweli? Kweli. Sasa niwaombe, michezo ni ajira, michezo ni afya. Endeleeni kujitokeza. Michezo itakayoanza mwaka kesho, tutaenda kuchagua wachezaji wazuri na kutengeneza timu moja ya jimbo itakayoenda kutuwakilisha nje ya jimbo. Kwa hiyo matumaini yangu, vijana wote kwenye jimbo hili la Msalala, onesheni vipaji vyenu.
Wanawake hawajawa nyuma, wamemwomba mbunge Idi Kassim Idi kuona uwezekano wa kuwasaidia ili waweze kushiriki pia katika ligi za wanawake kwa upande wa mpira wa miguu.
Yes, kwa majina naitwa Anastasia Darius Mafere, mkazi wa jimbo hili la Msalala. Yes, uwepo wa michezo hii kwa sisi kama sisi wanawake, yani inatuinspire sana. Kwa sababu gani? Michezo ni ajira, yani kwa sisi wanawake, kwa sababu sisi wanawake hatuna kipaumbele cha hizo katika michezo. Kwa uwepo wa mbunge huyu Idi, kwa tunashukuru sana uwepo wake. Kwa nilikuwa na ombi moja kwamba nilikuwa namuomba mheshimiwa mbunge awepo, aelekeze uwepo wetu, yani angalia uwepo wetu kwamba na sisi pia wanawake tunaweza, tuna nguvu pia, tunaweza tukacheza mchezo huo. Kwa hiyo nilikuwa namuomba sana mheshimiwa mbunge atusaidie katika hilo.
Je, ni nini majibu ya mbunge Idi Kassim Idi katika kuanzisha ligi za mpira wa miguu wa wanawake?
Tunajipanga pia kuanzisha mashindano ya kina mama. Kina mama mpo? Kina mama mbona siwaoni? Hebu piga vigelegele nione.
Tupo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya ligi hii nimuombe sasa katibu wa UWT aliyoko hapa wa kata hii ya Mega aanze kuandaa mashindano ya wanawake, mshindi wa kwanza 200,000 na mshindi wa kwanza 100,000, tuzindue hapa. Kwa hiyo wakati wowote ukiwa tayari mashindano yaanze, tunataka tuwaone na wakina mama kama wanaweza.
Mbali na kuanzisha michezo hiyo ambayo imekuwa na mwamko mkubwa, huku zawadi ikitolewa kwa ng'ombe kwa kila kata ambayo inashiriki michuano ya IDDI Cup, lakini miongoni mwa mikakati aliyonayo mbunge ni kuhakikisha anapata timu ya ligi kuu ya Tanzania bara.
Kwanza atatoka na ng'ombe na mshindi wa pili atatoka na 100,000, si ndio? Lakini sambamba na hilo tumejifunza, tumeona kabisa namna ya wananchi mnavyopenda michezo. Kwa tutairatibu zoezi hili vizuri mara nyingine, si ndio? Na mchezo sasa hivi ni mwendo ni ule ule. Hatuhitaji kushindania ng'ombe mmoja jimbo zima, tunataka kila kata na ng'ombe yao. Tumejipanga kuwa na timu ya mpira ya jimbo ambayo tutachagua timu ambazo zitaenda kushiriki kutengeneza timu ya nini? Ya jimbo. Matumaini yetu kwenye mwaka unaokuja twende Msalala tukashiriki kwenye ligi kuu, si ndio jamani? Na inawezekana. Fedha tunazo, uwezo tunao, wachezaji tunao. Uongo kweli?
Viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Kahama ndio wasimamizi wa ilani ya chama, wamekuwa bega kwa bega kushiriki michuano ya Idd Cup.
Kubwa zaidi limeendelea kuleta mwamko mkubwa kwa vijana wetu, lakini mwamko kwa wananchi wa maeneo husika, na hii ndio faraja ya Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake. Kwa hiyo mimi naendelea kukutia moyo hili unaolifanya, Chama cha Mapinduzi kiko pamoja na wewe, na kwa hakika tutaendelea kukuunga mkono mara zote utakapohitaji msaada wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake.
Mikono kama kweli mko vizuri. Vijana oye! Asante sana. Mimi naitwa Penina Mduda, najua ambao tumeonana, niko na nyinyi tangia asubuhi na nafikiri muda wangu sasa kuondoka Bulige unakaribia. Kwa maslahi ya muda niseme tu kwanza, kama Chama cha Mapinduzi tunakupongeza sana mheshimiwa, haswa jumuiya yangu ya vijana unaitendea haki mno. Maanake sasa nimeshuhudia ni kijiji kwa kijiji fainali kata, kijiji kwa kijiji fainali kata. Aisee, hili swala sijawahi kuliona. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Moyo huo wabunge wachache wanao. Kwa hiyo endelea moyo huo kwa ajili ya kuendelea kusapoti jumuiya yangu ya vijana, bado inakuhitaji sana. Lakini nisiwe mwongeaji sana. Chama kinakupenda, kiko na wewe na kitaendelea kukuunga mkono.
La kwanza, naomba nichukue nafasi kukupongeza Mheshimiwa Mbunge kwa kutekeleza ilani yetu vizuri sana. Mpigieni makofi.
Makofi na vigelegele jamani.
Umelipa kundi la vijana umuhimu wa kwanza, na vijana ndio taifa la kesho na la leo. Umetusaidia sana CCM kutekeleza ilani yetu, na hasa kwenye michezo hii. Kwanza nichukue nafasi kuwapongeza wachezaji wote wa timu zote za vijiji zilizoshiriki kwenye hii mtanange. Lakini niwapongeze sana nyinyi washindi wote, mmeshinda. Jipigeni makofi jamani. Maana kuwa wa kwanza na wa pili nayo ni kazi, si ndio jamani? Mheshimiwa Mbunge, michezo ni furaha, lakini michezo ni ajira. Na wewe umetekeleza kwenye ilani yetu. Mama Samia Suluhu Hassan kule kitaifa anaendelea kuimarisha timu za kitaifa kucheza kimataifa. Na wewe kwenye jimbo letu umedhamiria kuhakikisha unatengeneza timu ya jimbo. Mungu akubariki sana. Naomba tumpigie makofi atuletee mipira mingine. Tukushukuru sana hivi, maana hatuna mbunge mwingine aliyewahi kufanya mambo haya. Hatuna mbunge ambaye amewajali vijana na Watanzania kuzidi Iddi kwenye jimbo hili. Nasema hili kwa sababu ifuatayo. Yapo mambo ambayo ndugu zangu mtayatumia maisha yenu yote na watoto wenu sana. Wapigeni makofi na nimeshawaona. Najua hawa wataingia kwenye timu ya jimbo, na wakiingia kwenye jimbo baadaye wanakwenda kimkoa na baadaye kitaifa kabisa. Kwa hiyo tunapata wachezaji wazuri ambao tayari tunakuwa tumeuza gharama yao. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, sisi hatuna cha kusema zaidi ya kukupongeza.
Lakini olole kadonya ndakwinwa shilingi 500 ya kujonga kahawa yo oiti ngono yo na ngono watuleka gegeto oleha yakuleka kinehe otojaga nokompo goko jolema otohayaga nokwita kinehe oletola wino 500 ekokwambeleja. Lakini ole hayo byale sana. Idi ameshughulika, ametuletea zahanati hapo, katutengenezea vizuri, lenyewe tushughulike vizuri, lakini
Abana CCM aba kiongozi bingwe hale munge wise tamala alo ingwe mwamala nolo mtali twamala 25 tobize twetaga kene.
Hakika mbunge wa jimbo la Msalala Iddi Kassim Iddi ni tunu ambayo imeendelea kuleta majawabu mengi kwenye sekta mbalimbali zikiwemo za afya, kilimo, ufugaji, uchimbaji na sasa tunu hii imegeukia katika sekta ya michezo.